Miaka 52 ni hatua kubwa sana ya kujivunia katika nchi yetu kuwa na jeshi imara lenye uwezo mkubwa ambalo kwa kweli linatupa ufahari na amani na utulivu kila kunapokucha. Tunafahamu yamekuwepo matishio mbalimbali tangu enzi zile za ndugu Idi Amini na hatimaye kuweza kupambana na kushinda vita hiyo, na majeshi yetu pia kuweza kusaidia mataifa mbalimbali na kuyafanya mataifa hayo kuwa na amani kama ambavyo Tanzania imebaki kuwa na amani. Na hata hivi leo tunavyoongea, wako askari wanajeshi wa nchi yetu wakiwa wanaendelea kulinda amani katika nchi mbalimbali. Kwa wanapotimiza miaka 52 kwetu wana Dar es Salaam na imani na Watanzania kwa ujumla, ni fahari kubwa sana kuungana na wanajeshi wetu, kwanza kuwapongeza kwa kazi kubwa walioifanya ya kutusaidia sisi kuwa na umoja na amani na mshikamano, na hasa kutulindia mipaka yetu. Lakini la pili, kuwapongeza vile vile kwa kusaidia mataifa mengine. Lakini jambo la tatu, kuungana nao katika kazi wanazozifanya katika siku ya kuadhimisha miaka 52. Watafanya usafi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na wakuu wote wa wilaya wameshajipanga na wameshaainisha maeneo yatakayofanyiwa usafi. Kwa kama kuna mwananchi, kuna kikundi, kuna jamii yoyote anataka kushiriki na wanajeshi wetu siku ya tarehe 1 kuanzia asubuhi na mapema, wao waripoti kwa wakuu wa wilaya na watapangiwa eneo gani wanaweza wakashirikiana na jeshi la wananchi katika siku ya kilele cha kuadhimisha miaka 52. Sambamba na hilo, wamekubali pia kuchangia damu. Damu ni moja ya changamoto kubwa tulionayo hasa katika mkoa wetu. Mahitaji yetu ni makubwa sana pale Muhimbili na hasa katika hospitali zingine za Mwananyamala, Temeke pamoja na Amana. Kwa hiyo pia tunatoa wito kwa wananchi na wapenda maendeleo na wanaopenda kupigania afya za ndugu zetu wengine ambao wako kwenye hospitali wanahitaji damu, kujitokeza kwa wingi tarehe 1 kwenda kuchangia damu katika maeneo ambayo yapo. Ukienda pale Lugalo, ukienda pale JKT ya Kawe, ukienda pale Mgulani, katika maeneo yote ambayo vituo vyetu na kambi zetu zipo, kutakuwa na vituo maalum kwa ajili ya kuchangia damu. Kwa hiyo unaruhusiwa kupeleka pia pale damu yako kama raia ukiendelea kuchangia. Lakini sambamba na hilo, jambo la tatu, Tanzania na mkoa wetu wa Dar es Salaam lazima iendelee kuwa kitovu cha amani. Amani ndio kila kitu. Hakuna maendeleo yanayoweza kupatikana nje ya amani. Hata tukiwa na mipango ya kuwa na nini, hatuwezi kufanikiwa endapo amani yetu taivuruga. Sambamba na hilo, mkoa wetu ndio kitovu cha diplomasia. Mabalozi wote bado wako kwenye mkoa wetu. Sambamba na hilo, mkoa wetu ndio kitovu cha uwekezaji. Kila mwekezaji atataka kuja kwanza Dar es Salaam. Kwa mimi niwashukuru sana wanajeshi wetu wa Jeshi la Wananchi, niwashukuru sana polisi, niwashukuru sana watu wa uhamiaji, magereza na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa ya amani wanaoendelea kutulindia katika mkoa wetu. Naomba waendelee hivyo, na sisi wananchi tujitokeze kwa kuunga mkono siku ya tarehe 1. Ni sehemu ya amani. Tufanye usafi kwa amani, tujitolee damu zetu kwa amani, na mwisho wa siku tuwaenzi na kuwapongeza wanajeshi wetu kwa kazi kubwa wanayoifanya na kuwapa heko kwa kutimiza miaka 52. Mtakaposikia milio ya ndege zetu mbalimbali, mfurahie, kwa sababu hizo ni ndege za wananchi, ni ndege za jeshi la wananchi. Usisikie mungurumo ule ukastuka usema kuna nini. Hapana, hakuna jambo lolote ile zaidi ya kuonyesha vifaa vyetu na jinsi ambavyo wanajeshi wetu miaka 52 wameendelea kuwa imara na vifaa vizuri kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa salama na nchi yetu kwa ujumla. Kwa mimi nawapongeza sana wanajeshi wa jeshi la wananchi. Naamini kabisa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tutaungana nanyi, na mimi nitakuwepo katika vituo mbalimbali na wakuu wa wilaya kuanzia Ubungo, Kigamboni, Kinondoni, Temeke na Ilala nao watashiriki, na nimeshawaagiza pia wakurugenzi nao kuhakikisha wameongeza magari. Pamoja na magari yenu, wawepo na magari mengine pia kwa ajili ya kuendeleza kuzoa taka na uchafu wote utakao kuwepo barabarani uweze kutoka, ili mwisho wa siku jiji letu liwe safi na miaka 52 iwe ni siku ya historia ya kumbukumbu njema kwa mkoa wetu.